Bado mambo kwa upande wa ndoa ya Jacqueline Wolper si shwari kama tunavyodhani, na mara kadhaa pia nimekusogezea sana hii story. Japo Jacqueline Wolper mwenyewe amekuwa akiendelea kuipambania ndoa yake mno na kuifanya izidi kuonekana bado iko bora na strong, lakini zipo story nyingi. Na jana kwa mara kwanza yeye mwenyewe pia ameweza kujibu baada ya sister yetu pia niliona Maimartha amezungumza pia kauli yake pale kwamba Jacqueline Wolper pamoja na bwana Rich Mitindo kuna vitu ambavyo haviko sawa, wengine wanasema ndoa hakuna tena. Juzi kuna moja kati ya interview ambayo alifanya Jacqueline Wolper akasema pia kwamba Rich Mitindo amekuwepo China, yupo China takriban kama miezi mitatu minne sasa hivi, yupo zake huko. Mwenyewe anadai ni kwa ajili tu ya mambo ya biashara na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kuna kauli pia amekuwa akizitoa yeye mwenyewe ambazo zinazidi kuleta utata kwa watu. Ukiachana na hizo kauli ambazo pia nitazisogeza hapa, fahamu tu pia kwamba Jacqueline Wolper jana amejibu pia kwa Maimartha baada ya kuzungumza kwamba inasadikika pia chanzo cha ugomvi kati ya Aunty Ezekiel na Jacqueline Wolper kutokuwa sawa sasa hivi ni kwa sababu Aunty Ezekiel pia ni mchepuko wa Rich Mitindo. Sijui kama unanielewa brother kaka pale. So kwa maana pia ndugu bwana Kusa kuna namna ambavyo anazungukwa na Rich Mitindo ambaye ni mume wa Jacqueline Wolper, lakini pia Jacqueline Wolper mwenyewe amethibitisha hilo kwa maana ya kwamba amesema hivi anamruhusu pia Rich Mitindo kama mumewe kwa sababu yupo mbali na nchi ya Tanzania, na alitoa mfano kwamba yeye aliambiwa na watu wa karibu, watoto wa kiume ambao ni marafiki zake, kwamba ni ngumu sana kwa mtoto wa kiume kukaa hata kumaliza siku moja bila kushiriki tendo. So ni kama mtoto wa kiume bana anahitaji kupata tendo kila siku iendayo kwa Mungu. So Jackie anasema yeye amemruhusu braza kaka wa kuitwa Rich Mitindo yeye aendelee kucheat, lakini atumie kinga, yani asahau kutumia kinga kwa sababu maradhi ni mengi. Lakini jingine pia alisema amemshauri kama anamcheat achepuke na watoto wa kike ambao kidogo ni expensive, hata Jackie akiwaona anashtuka, sio anamcheat tu ili mradi na mtoto wa kike yoyote yule ambaye hata yeye mwenyewe akimwangalia amuingii bana. Sijui kama unanielewa. Mwingine akasema hili ni dongo pia kwa Aunty Ezekiel kwamba yani Rich sio wa kuchiti na anti kabisa, kwa sababu anti yeye mwenyewe Jackie anaona kama Aunty Ezekiel mbona level bado ni ndogo, si mwanamke wa kumshtua kabisa. Sijui kama unanielewa. Pia Mtanzania, yako mengi ambayo yanaendelea. Nafikiri wewe si mara ya kwanza pia kusikia hizi story, na kama upo karibu na Hot Chamber basi tunaelewana vizuri kabisa. Hizi ni baadhi ya discussion ambazo zilikuwa zikiendelea jana kwenye Instagram account, na hapa kuna majibu pia ya Jacqueline Wolper mwenyewe ambacho aliweza pia kumjibu sister yetu bana That Told You pia Maimartha, ambaye pia ni moja kati ya waanzilishi wa story hizi na kuibua pia kwamba inasemekana bwana Aunty Ezekiel ndio mtu ambaye amekuwa akisababisha pia ndoa ya Jackie kutokuwa sawa, lakini pia ndio maana unaona sasa hivi Jackie na Aunty Ezekiel hawapo sawa bana we, mambo ni mazito haya. Of course pia hatukuwahi kuyaomba, lakini no doubt, no doubt, no doubt. Jana Maimartha aliposti picha ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, lakini pia pamoja na Jackie, na akasema samahani jamani, inasemekana ndio mke mwenzie Mama Kuki sasa hivi. Yani Jacqueline Wolper ndiye mke mwenzie na Mama Kuki. Sasa hapa inachanganya kidogo, wengine wakisema Jackie pia ni kama anapita na mtu mzima Kusa, yani wanachepuka pia. Story ni nyingi hizi, unahitaji umakini sana kusikiliza. Ila hawa watu wanajua kula raha bwana. Haya, anaandika mwenyekiti hapa chao wa taifa aliandika hivyo. So Jacqueline Wolper alikuja kumjibu Maimartha hapa, lakini chini hapa Jackie pia kamaliza na bonge moja la tusi. Baadhi ya watu wanasema ukweli unauma, ingekuwa si kweli Jackie angekausha tu. Jacqueline Wolper aliandika, hata kama hamniheshimu mimi sawa, hakuna shida kwa sababu mimi ni msanii. Heshimuni wazazi wangu au wazazi wake basi, na huyu baba wa mwanangu sawa nyie. Huku mbele ameweka bonge moja la tusi akisema sawa nyie. Ili tusi ni MAKUMA. Kiutu uzima unaweza kuelewa Jackie katukana kitu gani. Hiyo nimekutajia ili ujue hasira zilizopo. Lakini pia Rich Mitindo aliposti picha moja hivi ya kwake akaandika trust in Allah's plans, kimaanisha yeye anaheshimu Sana kwenye mipango ya Mungu sana. Naamini kila jambo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hili ni fumbo la Rich Mtindo. Huyu hapa Baba Diamond, yeye anasema kama kweli mmeachana na Mama P, jamani, naomba kulipwa mchango wangu niliokuwa nanunua bando kufuatilia harusi yenu. Domisa Poi. Hatari na nusu bana. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. The told you pia hakuna jambo ambalo huwa linakuja kizembe. Shtuka. So hizi ni story ambazo zina make headline kwa sasa hivi, lakini nikujuze tu kwamba Waswahili wanasema hivi, lisemwalo lipo na kama halipo basi take care kwa sababu linakuja. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.